Naam, hujambo na karibu tena ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti au habari za hivi punde ni habari za kusikitisha na za kifo CCM. Samia Suluhu Hassan pamoja na CCM nzima kwa ujumla imepokea taarifa mbaya jioni hii za kifo baada ya kigogo huyu maarufu wa CCM kuaga dunia au kufariki sasa hivi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina. Chama tawala cha Mapinduzi CCM kimeingia kwenye majonzi kufuatia kifo cha mmoja wa viongozi wake au kigogo wake, katibu wa wilaya ya Mafia mkoani Pwani, Salehe Kikweo ameweza kufariki dunia sasa hivi. Kufariki kwake kumethibitishwa mapema leo katika hospitali ya mji wa Handeni, Tanga, ambako alifariki dunia. Habari hizo zimezua taharuki katika nyanja ya kisiasa hasa ndani ya CCM na kwa Samia Suluhu kama mwenyekiti wa chama hicho ambayo iko katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao na imeweza kutia majonzi na huzuni kubwa. Uthibitisho wa kifo hicho ulitolewa kwa mara ya kwanza kupitia mitandao ya kijamii na katibu wa CCM wilaya ya Handeni Mayasa Kimbau. Katika ujumbe wake alionyesha masikitiko makubwa kutokana na msiba huo, akimtaja kigogo huyo wa CCM Kikweo kama swahiba mpendwa wake ambaye kifo chake cha ghafla kimeiacha familia nzima ya chama hicho cha CCM imevunjika moyo. Alibainisha kuwa mwili wake umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Bomani huku taratibu za mazishi zikiendelea. Kwa mujibu wa Kimbau, taarifa zaidi kuhusu ratiba ya maziko au mazishi ikiwa ni pamoja na eneo na muda zitawasilishwa mara baada ya majadiliano kati ya wanafamilia na viongozi wa chama hicho. Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Amiri Changogo amezungumza huku akionyesha majonzi makubwa yaliyoikumba chama hicho katika kila ngazi. Alikitaja kifo hicho kuwa cha ghafla na ambacho hakikutarajiwa, huku akieleza kuwa hakukuwa na dalili zozote za kuugua kwa muda mrefu kwa kigogo huyo wa CCM. Alisema jambo hilo limeongeza taharuki miongoni mwa viongozi na wanachama wenzake ambao hivi karibuni walikuwa wakifanya kazi na Kikweo katika masuala ya chama. Changogo alimsifu marehemu kiongozi huyo kwa kujitolea, unyenyekevu na nia ya dhati ya kuendelea na majukumu yake. Alibainisha kuwa Kikweo sio tu kwamba alikuwa mratibu mchapakazi, bali pia ni mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye alikuwa na uaminifu na utumishi wake kwa CCM haukuyumba. Mzaliwa wa Handeni, safari ya kisiasa ya Salehe Kikweo marehemu ilikuwa na udhabiti, maono na moyo wa utumishi usiobadilika. Kwa miaka mingi alishikilia nyadhifa nyingi ndani ya chama hicho, akizidi kupata sifa kama mjumuishaji na mshauri. Uteuzi wake kama katibu wa wilaya ya Mafia ulionekana kama utambuzi wa dhamira yake thabiti na kuimarisha miundo ya chama katika ngazi za chini.
Na uwezo wake uliothibitishwa na kuimarisha miundo chama.
Waliofanya naye kazi wanamkumbuka kuwa ni kiongozi ambaye kila mara alichukua muda wa kuwasikiliza wanachama, ambaye alikuwa muwazi wa ushauri na ambaye mara nyingi alikuwa akifanya kazi zake zote za kuwaunga mkono viongozi vijana wanaotaka kuwajibika katika siasa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaochunguza mazingira ya sasa wanabainisha kuwa kifo chake kinazua ombwe kubwa ndani ya CCM, hasa wakati chama hicho kikijiandaa na uchaguzi mkuu wa taifa, wakati ambapo uhamasishaji, uratibu na umoja wa shirika ni muhimu zaidi. Kupoteza sura ya aina yake kama hiyo bila shaka kutajaribu udhabiti wa miundo ya chama cha ndani. Hata hivyo, wengi ndani ya chama hicho cha CCM walimuona marehemu kuwa mtu mmoja wa watu waliochangia katika kuimarisha nidhamu, kulea viongozi chipukizi na kuoanisha ajenda za msingi za chama na mkakati wa kitaifa.
Na
Kutokuwepo kwake kwa hiyo sio tu hasara ya kibinafsi kwa wenzake na familia, lakini pia pigo kubwa kwa nguvu ya shirika la chama hicho cha CCM kwa ujumla. Maoni yamekuwa yakijitokeza katika mikoa mbalimbali na rambirambi zikitumwa hasa kupitia mitandao ya kijamii, ambapo wananchi wa kawaida na wafuasi wa CCM wameeleza kusikitishwa na kifo chake. Wengi wanakumbuka juhudi zake za kujihusisha na jamii, mara nyingi akihakikisha kuwa sauti na mahangaiko ya watu yanatekelezwa katika michakato ya kufanya maamuzi ya chama. Anakumbukwa kuwa kiongozi aliyebeba ufikivu na umoja, ambaye aliamini kwamba ili CCM iendelee kuwa na nguvu ilipaswa kukuza ushirikishwaji katika kila ngazi. Ndani ya mkoa wake wa Handeni, majonzi ni makubwa sana sasa hivi. Watu huko hawakumuona tu kama kiongozi wa kisiasa, bali pia mwana wa udongo aliyebeba matarajio yao kwa heshima. Kifo chake kigogo huyu wa CCM kimeitumbukiza familia yake katika simanzi na chama kizima katika majonzi, huku ndugu wa karibu wakikiri kuwa pamoja na kugubikwa na majonzi, pia wanashukuru kwa kuungwa mkono na viongozi wa chama na wananchi. Tayari taratibu zinaendelea kuhakikisha mazishi yake yanafanyika Handeni alikozaliwa, ambapo marafiki Wafanyakazi wenzake na Watanzania wenzake watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho. Zaidi ya huzuni, kifo chake kimezua taharuki ya kina juu ya udhaifu wa maisha na uongozi ndani ya CCM. Kifo chake kinaonekana kuwa ni ukumbusho wa umuhimu wa kuandaa kizazi kipya cha viongozi wenye uwezo wa kubeba dira ya chama mbele. Pia ni ishara tosha ya changamoto zinazoikabili chama ambacho tayari kinakabiliwa na mivutano ndani ya kisiasa, ushindani wa nje na upinzani na mahitaji mazito ya kujiandaa kwa uchaguzi wa kitaifa. Kwa wengi urithi wa kigogo huyo Swalehe Kikweo wa CCM utadumu katika kumbukumbu za unyenyekevu wake, bidii yake na wito wake wa kudumu wa umoja. Anakumbukwa kama mtu aliyeweka utumishi juu ya nafsi yake, ambaye aliamini kwamba siasa haikuwa tu juu ya mamlaka, lakini kuhusu kujenga madaraja kati ya watu, kutatua matatizo yao na kuhifadhi utulivu wakati wa mabadiliko. Kuondoka kwake ghafla kuna kinyima chama kimoja cha mkono wake wa kutegemewa CCM, lakini pia kunaacha nyuma mfano wa kile ambacho uongozi kujitolea na kujitolea kunaweza kufikia. Hatimaye atakapozikwa Handeni, tukio litakuwa zaidi ya mazishi, itakuwa ni wakati wa pamoja wa kutafakari kwa CCM, kwa tabaka la kisiasa na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Itaashiria sio tu mwisho wa safari ya mtu mmoja, bali pia nguvu ya kudumu ya kujitolea, unyenyekevu na huduma kwa watu. Kwa CCM, changamoto iliyopo sasa si kuomboleza tu, bali kuendeleza maono yake. Jaribio litakuwa ikiwa chama kinaweza kuendeleza kasi aliyoisaidia kujenga, ikiwa kinaweza kuheshimu urithi wake kwa kuhakikisha kwamba umoja, huduma na unyenyekevu vinasalia kuwa msingi wa dhamira yake. Kwa watu wa Handeni na Mafia, kumbukumbu yake itadumu kama wito wa kubaki imara, kufanya kazi pamoja na kuendelea kujenga mustakabali unaoheshimu maadili aliyoyasimamia. Kwa hiyo kifo cha kigogo huyo wa CCM Salehe Kikweo ni zaidi ya dakika ya huzuni, ni ukumbusho wa nyuso za wanadamu nyuma ya siasa, dhabihu zinazotolewa na wale wanaobeba uzito wa uongozi na jukumu lililoachwa kwa wale waliobaki. Kifo chake kimeacha ukimya ndani ya CCM na majonzi na machozi, lakini urithi wake wa utumishi unaendelea kuongea, akiwataka viongozi na wananchi kuhudumu kwa kujitolea, unyenyekevu na uadilifu wakati taifa likijiandaa kumwaga. Msiba wake unatumika kama wakati wa maombolezo na wito wa kutafakari kwa CCM, kwa tabaka la kisiasa na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Pengo lililoachwa si rahisi kujazwa, lakini kumbukumbu yake itaendelea kuwatia moyo wale wanaojitahidi kutumikia kwa uadilifu. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuwa nimekuandalia kwa sasa. Mtazamaji, tukimalizia habari au ripoti hii ya kuhuzunisha letu kama Simulizi Media ni kutuma pole zetu na rambirambi zetu kwa wanachama wote wa CCM pamoja na mwenyekiti wa chama hicho Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri hii ya Tanzania. Vilevile mtazamaji, twatuma pole zetu kwa familia na marafiki wa mwenda zake. Hata hivyo, mtazamaji, nikitamatisha habari hizi na kuomba tena kwa moyo mkunjufu na wa dhati, tafadhali bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii upande wa kulia. Endapo utafanya hivyo, itakuwa kama malipo yako kwetu, vilevile itakuwa umetusaidia kwa sana. Pia nibonyeze kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zinajiri na kutrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii.